Nikasikia mlango unagongwa zaidi, kisha nikasikia sauti ikisema, tuvunje tu, sidhani kama kuna usalama humo ndani, tumegonga muda mrefu sana, halafu saa 7 hii, hata kama ni pombe, pombe gani hizo? Nikachanganyikiwa, nikajiuliza wakinikuta humu ndani katika hali hii itakuwaje? Nikachukua kile kichupa cha sumu ili ninywe sumu na mimi nife, lakini kile kichupa kilikuwa tupu kabisa, hakikuwa hata na tone la sumu. Beti alikunywa sumu yote. Nikajiuliza nafanyaje, lakini sikupata majibu. Nikaanza kusikia mlango unapigwa mateke ili kuvunjwa. Nikamtikisa Beti kumuamsha. Kila nilivyomtikisa nikawa napata majibu kuwa Beti hayupo tena duniani. Ghafla mlango ukavunjwa kwa mateke, ukafunguka. Watu wakaingia ndani ya kile chumba na kuikuta ile hali. Walikuwa watu wanne, yule jamaa wa mapokezi, Wamasai wawili ambao ni walinzi na dada mmoja. Walipoingia wakashtuka kuona walichokiona. Mimi kwa hofu na woga nikaanza kujitetea kwa kusema amejiua mwenyewe, amekunywa sumu, kichupa hiki hapa. Yule jamaa wa mapokezi akasema, jamani, hii ni kesi. Masai, hakikisheni huyu jamaa hatoki humu chumbani, na kuja sasa hivi. Yule jamaa akaondoka. Nikajiambia, Mungu wangu, watanielewa kweli hapa? Nikawa na tafakari cha kufanya katika hali ile. Nikaanza kujilaumu, nikajiambia bora ningekunywa sumu na Beti jana usiku, yote singetokea. Wakati naendelea kutafakari, baada ya dakika kadhaa yule jamaa akarudi akiwa na askari wanne pamoja na watu wengine wawili. Wote wakaingia ndani ya kile chumba na kuikuta ile hali. Askari mmoja akasema kumwamuru mwenzie, mfunge pingu huyo na mumuweke chini ya ulinzi, halafu ubebeni mwili tuondoke, na hapa tutahitaji watu wawili wa kuandika maelezo. Nikajiambia nimekwisha. Basi nikafungwa pingu, mwili wa Beti ukapakizwa kwenye gari ya polisi. Mimi nikawa nimekalishwa pembeni ya mwili, tukapelekwa kituo kikubwa cha polisi cha wilaya. Tulipofika nikapelekwa kufungiwa kwenye kichumba kidogo ambacho nilikuwa peke yangu. Nilikaa mule kwa zaidi ya masaa 7. Kisha nikasikia sauti za watu wakizungumza pale karibu na mlango wa kile chumba, wakisema, tumeambiwa huyu kwa kesi yake ilivyokaa anakuja kuhojiwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa baadaye kidogo. Basi baada ya dakika kadhaa tena nikasikia mlango unafunguliwa. Nikashtuka, alikuwa ni askari. Akaniambia simama. Akanitoa kwenye kile kichumba, akanipeleka kwenye chumba kingine, akaniambia kaa hapo chini, subiri kuhojiwa. Yule askari akaondoka, nikawa nimeachwa peke yangu kwenye kile chumba. Baada ya muda mlango ukafunguliwa. Sikuamini macho yangu nilichokiona. Nikamuona yule jamaa aliyenifumania na mkewe, akaita watu wakanilawiti na kunirikodi, ndio ameingia ndani ya kile chumba. Akashtuka pia kuniona, akacheka sana, kisha akaniambia, mdogo wangu, hukomi tu kuhusu wanawake, naona huyu umeamua kumuua kabisa. Nikakaa kimya bila kujibu chochote. Akaniambia, mimi ndiyo mkuu wa upelelezi wa mkoa. Sasa kwa kuwa ni wewe, sitopoteza muda wa kukuhoji. Nitajua cha kuandika, lakini nitahakikisha unakwenda jela. Yule jamaa akageuka na kupiga hatua kuondoka. Kabla hajafungua mlango, nikamwambia samahani, akasimama. Nikamwambia hapo itakuwa hujanikomoa, nikuombe jambo moja. Kwa shauku yule jamaa akauliza jambo gani? Nikamwambia nadhani kama umekusudia kunikomoa, jambo kubwa zaidi ambalo ukilifanya itakuwa umenikomoa ni kuniua. Nikuombe, narudia tena, nikuombe, fanya unavyoweza uniue au nisaidie japo kunipatia sumu, mengine nitamaliza mwenyewe. Yule jamaa akacheka sana, akaniambia ukiona mtu anaiomba adhabu ujue si adhabu tena kwake, hiyo ni zawadi. Naona unakitaka sana kifo ili uyakimbie matatizo yako, si ndio? Sasa nisikilize na kuhakikishia utaenda jela na nitahakikisha utalindwa muda wote ili usijiue. Kweli yule jamaa alisimamia alichoniahidi. Nikahukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kuua. Niliumia sana, lakini sikuwa na namna. Nikatumikia kifungo huku nikiwa kwenye ulinzi mkubwa, sababu taarifa zilifika kuwa nimekusudia kujiua, hivyo natakiwa kulindwa sana nisifanikishe hilo. Basi nikatumikia kifungo chini ya uangalizi mkali sana kwa miaka 11, mpaka siku moja asubuhi, baada ya kumaliza swala, nikaletewa karatasi ya kusaini. Ilikuwa ni karatasi ya kusaini amana na stahiki za mfungwa, ambayo ni karatasi mtu hupewa anapokaribia kumaliza kifungo chake. Nilishtuka sana, nikamuuliza askari aliyeniletea, nimefungwa maisha, mbona mnanipa karatasi ya kusaini amana na stahiki za mfungwa? Akatabasamu akaniambia, Robert, umepata msamaha wa rais. Sikuamini, nikajiambia Mungu amekubali toba zangu na amejibu maombi yangu. Siku niliyotakiwa kutoka gerezani, nilipewa nafasi ya kutoa neno la nasaha kwa wafungwa wanaobaki gerezani. Sikujua cha kuwaeleza, lakini nikajikuta na wahadithia hadithi yangu ya maisha. Kisha nikawaambia nilichojifunza hapa ulimwenguni ni usitumie hisia inapohitajika akili, sababu mimi na Beti tulitumia hisia ilipohitajika akili, tukajikuta video zetu chafu zimesambazwa. Lakini baada ya video kusambazwa, tukarudia kosa, tukatumia hisia ilipohitajika akili, tukaona kifo ndiyo suluhu ya matatizo yetu. Lakini mimi nikawa mzembe zaidi kwa kurudia kosa la kutumia hisia panapohitajika akili, kwa kuona kwa kuwa Beti alinipa penzi, basi ningeweza kumshawishi asijiue, tuishi pamoja, tuwe wapenzi. Na hiyo ndiyo ikawa sababu ya kifungo hiki nilichotumikia kwa miaka 11. Naomba nimalize kwa kuacha na ujumbe kwa yoyote anayenisikiliza: hata siku moja usitumie hisia inapohitajika akili. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya kifo. Asante sana kwa kuifuatilia tangu tulipoianza mpaka hapa leo ambapo tunafikia ukomo wake. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Bado tuendelee kuwa pamoja. Simulizi nyingi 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 nzuri zinafuata.